Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, bado tupo katika Sunanul Fitra, taratibu za kimaumbile. Darsa iliyopita tulisimama namba 9 na leo tunaondoka namba 10. Katika Sunanul Fitra namba 10, at-tatyibu bil miski, kujitia manukato mwanadamu kwa kutumia miski. Kujitia manukato, at-tatyibu, kujitia manukato bil miski, kwa kutumia mafuta ya miski, wa ghairihi, na mengineyo yote manukato, si lazima miski, manukato tu. Mwanadamu kama mwanadamu, haijalishi muislam si muislam, basi anatakiwa ajiweke manukato. Tatyibu bil miski wa ghairihi, kujitia manukato ya miski na mengineyo. Minat-tayyibi alladhi, miongoni mwa manukato yoyote ambayo yasuru nafsa, ambayo yataifurahisha nafsi. Nafsi ikiwa inanukia vizuri, mtu ananukia vizuri, basi nafsi inafurahi. Wayushrihu sadra, na yale manukato ambayo yatakunjua kifua cha mtu. Wayushrihu sadra, na kinakunjuka kifua cha mtu. Wayunabbihu ruha, na pia inaamsha roho ya mtu. Wayunabbihu ruha, na inaamsha roho ya mtu. Wayabathu fil badani nashatan, na manukato ambayo yabathu, yatapelekea fil badani, katika mwili, nashatan, uchangamfu wa kuwa na nguvu. Wayabathu fil badani, na manukato ambayo yatapeleka au yatasababisha katika kiwiliwili nashatan, kupatikana uchangamfu wa kuwa na nguvu. Yani kwa ufupi, mwanadamu anapopata kujitia manukato, basi ye mwenyewe anajisikia raha, mwili unajisikia raha, nafsi inafurahi, manukato yanafurahisha, na pia inapelekea kiwiliwili kupata uchangamfu. Li hadithi Anas, kwa ushahidi wa hadithi ya Anas radhiyallahu anhu qala, Allah mridhie, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa, asema pamependezeshwa sana kwangu mimi katika dunia hii, basi pamependezeshwa wanawake. Wa tayyibi, na vile vile manukato. Wajuilat qurrata aini, na mambo hayo yamefanywa ndiyo kiburudishaji cha macho yangu, fi sala, katika sala. Hubbiba ilayya, anasema pamependezeshwa kwangu, minad-dunya, katika duniani hapa, an-nisa, wanawake. Mtume sallam anasema mimi wanawake nimependezewa kwamba nawapenda sana, lakini si kwamba anawapenda kwa mambo ya dhulma au kwa mambo ya maasi, la. Wa tayyibi, na pia nimependezeshwa manukato, napenda sana manukato. Wajuilat qurrata aini fi sala, na mambo hayo yamefanywa kuwa ndo kitulizo cha macho yangu katika sala. Na ni kweli, ukishakuwa una mke, manukato umejipiga, basi kwenye sala unatulia, moyo hauna mishughuliko. Lakini sasa ikiwa hauna mke, basi unawezekana ndani ya sala tayari umo umo ndani ya sala zikakujia fikira za ajabu ajabu. Ukisikia tu huko mama kapita huko nje, mama wa watu, basi ndani ya sala yako unaweza ukaanza kufitinika umo umo. Tena mambo mambo, upate safu ya mbele kama hapa na kuna dirisha hivi na kuwe na njia kidogo watu wanakatiza katiza, basi inawezekana ikawa mtihani kidogo. Lakini kama tulivyoambiwa na Mtume sallam katika hadithi nyingine ile tuliyopita, iliyozungumza kwenye mambo ya ndoa, Mtume sallama alipotuhimiza tuoe akasema kwa sababu kuoa aghadhu lilbasar, kunapelekea kuinamisha macho chini. Kuinamisha macho chini si kwamba ndo mtu anatembea, kwa maana atakuwa hana haja ya kuangalia angalia wanawake wengine, kwa sababu yeye wa kwake anaye. Kwa hiyo itakuwa ile habari vile vinavyosababisha tena aanze kuangalia angalia mambo ya watu hakuna, atakuwa jicho lake litatulia. Akikaa kwenye sala ataelekea kwenye sala yake, na manukato pia ina maana atatulia kwenye sala yake. Lakini kwenye sala tena usikie harufu harufu ya sigara, harufu harufu ya mambo mengine, hapo shekhe kitulizo cha moyo hakipo. Rawahu Ahmad wa Nasai, hadithi mpokea na Ahmad na Nasai. Kwa hiyo hadithi hii inatuonyeshea hilo jambo kwamba tumependezeshewa na sisi tufanye hivyo, na Mtume mwenyewe kama yeye sallallahu alaihi wasallam, ukisoma sera yake alikuwa anajipenda, anajitia manukato sana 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 sana, pamoja na kwamba mwili wake mwenyewe ni manukato, lakini pia alikuwa akijitia manukato kiasi ambacho ukisalimiana naye, masahaba anahadithia, ukapeana naye mkono, basi weye mkono wako unaweza ukakaa masaa asubuhi mpaka jioni, ukiunusa unanuka manukato. Akipita kwenda safari, basi unaweza ukajua mtume kapita njia gani. Kila utakapopita utajua tu anaacha harufu nzuri mle anamopita kwa sababu ya manukato. Lakini sisi leo baadhi yetu tumebeba vibaya sunna hii. Ukijitia manukato sehemu zote wanukia, unaweza ukaitwa una majini. Kuna baadhi ya watu wanajua hivyo, utaitwa yule mtu wa majini yule, time zote ananukia nukia bwana. Naam, hadithi rawahu Ahmadi wa Nasai. Lakini pia na ushahidi wa hadithi nyingine, wale hadithi ya Abi Huraira, na kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume rehema na amani yake amesema, man aradha alaihi tayyibu, man yoyote aradha, atakayepewa alaihi juu yake tayyibu, manukato, katokea mtu kakupa, pengize muuza manukato kakwambia hebu tizama haya, anakupa kadhaa, basi fala yarudduhu, asiyakatae, fa innahu, kwa sababu manukato hafifu lhamli, ni mepesi kubeba. Unabeba mzigo gani kwani? Na unatiwa tu, pengine kakuingiza tu kwenye nguo kidogo hivi, usikatae, anasema kwa sababu hafifu lhamli, ni mepesi kubeba, tayyibu raiha, na ina harufu nzuri sana. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imam Muslim. Wanasai na Nasai wa Abu Daudi na Abu Daudi. Lakini pia nyingine wana Abi Saidi radhiallahu anhu, kutoka Abu Saidi Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume amesema fil miski, kuhusiana na miski. Alizungumza kuhusiana na miski akasema, miski huwa atyabu tayyibi, ni manukato mazuri katika manukato mazuri, yani ndio mazuri yao kwa ufupi, lakini isiwe zile feki, watu wanafuji pia. Huwa atyabu tayyibi, miski ni atyabu tayyibi, yani ni manukato mazuri katika miongoni mwa manukato mazuri, basi miski ni manukato mazuri sana, na wengine hawayawezi, hasa wenye majini mahaba, vichwa vinawauma. Ni dawa kubwa, baada ya kwamba ni manukato, lakini ni dawa kubwa. Mtume katuhimiza sana kufanya hicho kitu. Kwa hiyo tujitieni jamani manukato sana, tutaharibu, tutatengeneza mpaka sala zetu katika sala vile vile. Watu wakiwa hawanukii vibaya, basi sala pia zinatengenea, hubani pua kwenye sala. Hadithi rawahu aljamaa, imepokewa na kundi la maulama ila al-Bukhari, isipokuwa Bukhari wa Ibn Majah na Ibn Majah. Lakini nyingine wa Nafi'i qala, kutoka kwa Nafi amesema naye, kana Ibn Umar, alikuwa Abdallah bin Umar yastajmiru bil uluwa, akijifukiza kwa udi. Yastajmiru, akijifukiza bil uluwa, kwa udi. Na si tujifukize fukize udi, si tuona kujifukiza udi ni wanawake. Akijifukiza bil uluwa udi ghaira mutarraati, ambao haujachanganywa changanywa na manukato mengine, udi mtupu, lakini mzuri ule udi wenyewe kwa sababu udi uko quality tofauti tofauti. Akijifukiza bil uluwa udi ghaira mutarraatin, ambao haujachanganywa na manukato mengine. Wa bikafur, na vile vile akijifukiza kafur, yatarahuhu, lakini akijifukiza kafuru anaichanganya ma'al uluwa, pamoja na udi, aidha udi mtupu au kafur anaichanganya na udi. Ikizungumzwa kafur maanake ni karafu maiti, ndio inavyoitwa Waarabu wanaita kafur.
Wayakulu, na akisema hivi Abdallah baada ya kusha kujifukiza mafukizo hayo, anasema kana yastajmiru Rasulullah, anasema mimi najifukiza kwa sababu kana yastajmiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akijifukiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hivi. Hadithi rawahu Muslim wa An-Nasa'i, imepokewa na Imamu Muslim na Imamu An-Nasa'i. Vipi? Meruka
Kuna neno hakadha
neno
hakadha
hakadha
hakadha kana yastahmiru.
hakadha, kwangu hamna. Okay, limo. Wabikafur, na alikuwa akijifukiza kafur maiti ambayo yatrahuhu, akiichanganya karafuu hiyo maiti ma'al uluwa, pamoja na udi. Wayakul, na alikuwa anasema hakadha, hivi hivi au kama hivi, kana yastajmiru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyokuwa akijifukiza Mtume rehma na amani juu yake. Rawahu Muslim wa Nasai, imepokewa na Muslim na Imamu Nasai. Mpaka hapo mambo 10 tumemaliza sunanu alfitra. Sasa tunaingia alwudhu. Udhu. Alwudhu, udhu maarufun, unajulikanwa, min annahu, ya kwamba taharatun maiya, ni tohara au ni usafi wa kutumia maji. Alwudhu, udhu maarufun, unajulikanwa bi anna, min annahu, ya kwamba taharatun maiya ni usafi unaofanywa kwa kutumiwa maji. Tataallaqu bilwajhi, ambao usafi huo unafungamana na kusafisha uso, waliyadaini, na mikono miwili, warasi, na kichwa, warrijlaini, na miguu miwili. Huo ndio udhu. Wa mabahithuhu, na tafiti zake, ma yaati, ziko hivi zifuatavyo. Kwanza, dalilu mashruiyatihi, dalili ya kuwekwa sheria kutia udhu, yani kutiwa udhu ni sheria, na kama ni sheria, dalili zilizoonyesha kuwa ni sheria ni zipi? Dalilu mashruiyatihi, dalili zinazoonyesha kuwekwa sheria ya kutia udhu. Thabatati mashruiyatuhu, imethibiti kuwekwa sheria ya kutia udhu biadillatin thalatha, kwa dalili aina tatu. Kwa dalili aina tatu, sio dalili tatu, aina tatu. Dalili ziko nyingi, lakini dalili aina tatu. Ad-dalilu al-awwal, dalili aina ya kwanza, alkitabu al-karim, ni Qur'ani tukufu. Kuna dalili ambayo inaonyesha kutia udhu katika Qur'ani. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha kuntum ila salati, mnapotaka kusimama katika sala, basi kabla hamna udhu, faghsilu wujuhakum, kosheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiqi, mpaka kwenye vifundo. Marafiq, ila na ila hii bimaana maa, sio ila harfu lghaya, maana kuna ila harfu lghaya na ila bimaana maa. Ila hii ni ila bimaana maa, sio mpaka. Sio tumezoea kuswasiri kosheni mikono yenu mpaka. Ila almirfaqaini ay maa almirfaqaini, pamoja na zile mirfaq. Yani maana ukisema ila maana yake mpaka hapa, ndio ila, tunaelewana. Lakini maa maana yake ziwe ndani zote hizi, pamoja na hizi ziwe ndani. Sio inafahamika uzuri? Ukisema ila maana yake kuanzia huku mpaka wapi? Hapa. Lakini ila bimaana maa, maana yake hii iwe wapi? Iwe ndani hii. Lakini kama ni ila maana yake huku isifike, niishie hapa. Sio inafahamika huko? Mnaniona vizuri eh? Lakini ila bimaana maa, ai ma'al mirfaqaini, maana yake hizi ili fundo hili lote liwe wapi? Liwe ndani. Naam, ila almirfaqaini, pamoja na vifundo hivyo miwili, mirfaqi hizo zinaitwa.
Wamsahu biruusikum, na pakeni vichwa vyenu. Wa arjulakum, na kosheni na miguu yenu, ila alka'bain, mpaka vifundo viwili. Na hii vile vile ila maa vile vile, sio ile, zote ni maa. Wamsahu biruusikum, na pakeni vichwa vyenu. Wa arjulakum, na kosheni miguu yenu, ila alka'baini, pamoja na vifundo viwili, maanake na vile vifundo viwemo ndani. Sawa jamani, eh? Haya, hiyo ni dalili aina ya kwanza inayoonyesha kutia udhu, kwa sababu hiyo ni amri imekuja, faghsilu, hiyo ni amri. Kwa hiyo amri yaktadhie alwujub. Adalilu thani, dalili ya pili, as-sunna, ni dalili aina ya pili ni sunna, ni hadithi. Rawa Abu Huraira, amepokea hadithi Abu Huraira radhiallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, la yakbalu Allahu salata ahadikum, haikubali Allah sala ya mmoja wenu, idha ahadatha, atakapokuwa na hadathi, manake atakapokuwa hana udhu, Idha ahdatha, pale atakapokuwa na hadathi, haikubali sala yake, hata yatawadha, mpaka atie udhu. Kwa hiyo imeonyesha wajibu, kwa sababu haikubaliki mpaka ufanye hivyo. Kwa hiyo inaonyesha hadithi imeonyesha kwamba udhu ni sharti, ili ikubalike ufanye hivi, hujafanya hivyo ina maana haikubaliki. Kwa hiyo ni wajibu. Hadithi hiyo rawahu Sheikhan, imepokewa na shekhe wawili, yani Bukhari na Muslim, wa Abu Daudi na Abu Daudi, wa Tirmidhi na Tirmidhi. Adalilu thalithu, dalili ya tatu, alijma. Dalili aina ya tatu ni ijma ulama, makubaliano ya maulama. Inaqada ijma'u almuslimina, imefungika makubaliano ya Waislamu wote katika maulama, ala mashru'iyati alwudhu'i, kuonyesha sheria ya kutia udhu. Sheria hiyo imethibitika tokea min ladu rasulillah, tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila yaumina hadha, mpaka siku yetu hii tulionayo. Min ladun, tokea Rasulullah sallam, kutoka kwa Mtume, ila yaumina hadha, mpaka siku yetu tulionayo hii, sheria hiyo imethibiti hivyo. Fasara maaluman, kwa hiyo imekuwa jambo la kutia udhu maaluman, linajulikana min ad-dini bidharura, ni katika jambo ambalo linajulikana katika dini bidharura, kwa dharura, yani kwa lazima. Kuna mambo katika dini yanajulikanwa mpaka usome sana ndio ujue. Kuna mambo haihitaji kusoma, yanajulikana, yani kama kinechanecha tunasema. Basi na udhu ni jambo ambalo linajulikana kikawaida na kila binadamu ambaye ni Muislamu ajua kwamba mtu akitaka kuswali lazima afanyeje? Atie udhu. Fadhlahu, fadhila zake sasa, fadhluhu, fadhila za kutia udhu. Warada fi fadhili alwudhu, zimesimliwa au pamepokelewa hadithi katika fadhila za udhu, ahadithun kathira, zimepokelewa hadithi nyingi, lakini naktafi, sisi tutatosheka bil isharati, kuashiria ila baadhiha, kwa baadhi yake, hatutataja zote. Ya mwanzo kabisa, an Abdillahi As-Sanabaji kutoka kwa Abdullah As-Sanabaji radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, idha tawadha al-abdu, atakapotia udhu mja famadhmadha, akasukutua. Kusukutua si yetu atia udhu hatusukutui. Udhu unapotakiwa unatakiwa usukutue. Siku ya tia maji ukayatema pale hujasukutua. Kusukutua manake utie maji mdomoni uwachezeshe, ndio kusukutua. Lakini wengi wetu hatusukutui, unachukua maji unatia unatema, unatia unatema, pale hujasukutua. Uyaingize uyachezeshe mle mdomoni, ndio kusukutua. Kwa anasema atakapotawadha mmoja we alabdu mja, famadhmadha, akasukutua, kharajatil khataya, hutoka makosa madogo madogo yote, min fihi, kutoka kinywani mwake. Kuna makosa madogo madogo ambayo uliyachuma kupitia kinywa chako, basi unapotia udhu ukasukutua yale maji unapoyatema sasa unatema na makosa yale yote madogo madogo, sio makubwa. Makubwa hayafutiki kwa kutia udhu. Makosa yale yanatoka pamoja na yale maji ya kusukutua.
Fa idha stanthara, atakapopenga, kharajat alkhataya, yanatoka yale makosa yake, min anfihi, kutoka kwenye pua yake vile vile. Si unatia maji alafu unapenga eh? Basi ukipenga pale na makosa kwenye pua pia ambayo uliyachuma kupitia pua yako madogo madogo yanatoka pamoja na maji yale. Fa idha ghasala wajhahu, anapokosha uso wake, kharajatil khataya, yanatoka makosa vile vile, min wajhihi, kutoka usoni kwake yanatoka makosa kutoka usoni kwake, hata takhruja min tahti al-adfari, mpaka yanatoka makosa min tahti adfari ainaihi, kutoka ashfari, sio adfari eh? Hata takhruja, mpaka yanatoka makosa yale, min tahti, chini, ashfari ainaihi, ya tundu za macho yake, haya matundu haya, basi yanatoka huku na maji yanaondoka zake. Makosa madogo madogo ambayo uliyachuma kupitia macho, uliangalia mambo ambayo hayakupaswa kuangalia, basi yanafutika. Lakini si maana yake ukasema ah, mimi si kumbe natinkitia udhu yatoka, acha kwanza nikaangalie mambo halafu nitatia udhu yatatoka. Si maana hiyo eh? Sio maana yake. Fa idha ghasala yadaihi, anapokosha mikono yake, kharajatil khataya, yanatoka pia yanapukutika makosa yake, min yadaihi, kutoka mikononi mwake, hata takhruja, mpaka yanatoka, min tahati adhafiri yadaihi, yanatoka chini ya adhafiri ya makucha yadaihi, ya mikononi mwake, kwenye makucha yanatokea humo yale ambayo kayachoma kwa mikono. Fa idha masaha birasihi, anapopangusa kichwa chake, yani anapopaka kichwa chake, kharajatil khataya, yanatoka makosa min rasihi, kutoka kichwani kwake, hata takhruja min udhunaihi, mpaka yanatoka kupitia masikioni mwake. Fa idha ghasala rijlaihi, anapokosha na miguu yake, kharajatil khataya, yanatoka makosa yale, min rijlaihi, kutoka miguuni mwake, hata takhruja min tahti adfari rijlaihi, mpaka yanatoka kupitia kwenye makucha ya miguu yake. Thumma kana, kisha sasa inakuwa mashiihi, kule kutembea kwake, ila almasjidi, kwenda msikitini, wa salatihi, na kuswali kwake, inakuwa nafila, kama nyongeza tu kwake, ziada. Ikiwa wewe unaponawa mikono kuna makosa yatoka mikononi mwako, ukisukutua kuna makosa yatoka kinywani mwako, ukikosha uso kuna makosa yanatoka usoni mwako, ukikosha masikio yanatoka, ukipaka kichwa yanatoka, ukikosha miguu yanatoka. Maana yake tena hapo una dhambi gani sheikh? Madhambi kawaida ya chuma na mambo hayo. Madhambi kama hukuyachuma kupitia kinywa, manake umezitamka maneno yaliyosofaa, basi utayachuma kupitia macho, umeangalia vitu visivyofaa. Au umeyachuma kupitia masikio, umesikiliza vitu visivyokufaa. Au umechuma kupitia mikono, umechukua vitu visivyo vile kwa si halali yako, umeshika na kugusa na kuchukua. Au umechuma kupitia miguu kwa kutembea sehemu zisizofaa. Sasa ikiwa umomote yafutika, maanake unakuwa mweupe. Sasa zile thawabu unazozipata za kutembea, lakini inaonekana hadithi wazi inaonyesha kwamba udhu huu umeupaka nyumbani eh? Maana mbele ndio akasema inakuwa baadaye ule mwendo wako sasa, maana kuna kile kitu cha kwenda msikitini sasa, hatua kila hatua unapandishwa daraja na unaporomoshewa nini? Dhambi hii. Na ile kufika msikiti sasa ukasali, hizi kama inakuwa ni sababu kama za nafila, kama za nyongeza tu, ni ziada. Sio inafahamika eh? Hadithi rawahu Malikun, imepokea na Imam Malik wa Nasai na Imam Nasai wa Ibn Majah na Ibn Majah wal Hakim na Hakim. Hiyo hadithi ya kwanza. B, kwa maana ya pili, wa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah mridhia, anna Rasulullah sallallahu kala, kwamba mtume kasema, innal khasalata saliha, hakika al khasalata saliha, jambo jema, khasala jambo, saliha jema, takunu likiwepo, fi rajuli, kwa mtu, jambo hilo jema lolote lile, basi yuslihu Allahu biha, hutengeneza Allah kwa jambo jema hilo, amalahu kullahu, amali zake zote hutengenea kwa sababu ya jema. Hii hadithi lakini tuwe vizuri, hii hadithi ni munkar, ni katika hadithi ambazo zimekataliwa, ni munkar hadithi hii, pamoja na kwamba Sheikh kaiweka hapa itakuwa kimakosa eh? Ni hadithi munkar, na katika hadithi munkar ni miongoni mwa hadithi ambazo hazikubaliki.
Kwa sababu ndani ya hadithi hii kuna msimuliaji mmoja anaitwa Bashari bin al-Hakami. Huyu maulama wote wa kutubu rijali wamekubaliana kwa kusema ni munkarul hadithi, hadithi zake zote zinakataliwa. Tupo eh? Lakini shekhe kaiweka innal khasalata saliha, hakika jambo jema, takunu likiwepo, fil rajuli, kwa mtu lolote ile jema ukiwa nalo, basi yasluhu Llahu, atatengeneza Allah biha, kwa jema lako hilo, amalahu kullahu, matendo yake yote yatatengenea kwa kupitia jema lake lile. Watuhuru, na kujitoharisha, rajuli, mtu, lisalatihi, kwa ajili ya sala yake. Hapa ndo makanu shahidi eh? Yukaffiru Llahu, anafuta Allah bituhurihi, kwa tohara yake hiyo Allah anafuta dhunubahu, madhambi yake. Watabqa salatuhu, na itabakia sala yake, lahu, kwake nafila, inakuwa tena kama ni ziada tu. Rawahu Abu Ya'la, hadithi imepokewa na Abu Ya'la wal Bazzari na Bazzari, wa Tabarani na Tabarani, fil Awsati, katika kitabu cha Awsat. Jim kwa maana ya tatu. Wa Nabii Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, Allah amridhie, anna rasula sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani yake amesema, ala adullukum, kwani sikufahamisheni nyinyi, ala ma yamhu Allah, jambo ambalo, ala ma, juu ya jambo ambalo, yamhu Allahu bihi, ambalo anafuta Allah kwa jambo hilo, alkhataya, makosa, wa yarfa'u bihi darajati, na ananyanyua kwa kupitia jambo hilo daraja, watu wanaonywa daraja. Qalu bala, masahaba akasema kwa nini ya Rasulullah, tufahamishe ya Rasulullah. Qala, Mtume akasema basi isbaghul wudhui, kule kutia udhu, ala almakarihi, katika nyakati za karaha. Isbaghul wudhui ala almakarihi, kutia udhu katika nyakati za karaha. Kuna nyakati za kutia udhu ni karaha eh? Nyakati gani hizo? Nyakati za baridi. Siku za baridi kuamka asubuhi shekhe, ukenda ukatia udhu ni katika makarihi, na saa nyingine unalala miguu minne na kwa siku na mikono sikutia udhu tu, basi mara moja shekhe unaweza ukaacha kuswali kama kidogo imani kidogo ya kutikavu, unaona hapa ndo nkajimwagie maji, na siku nyingine cha kuchemshia maji hamna, basi mtihani kidogo. Sasa ile kunyanyuka ukenda ukatia udhu nyakati kama zile za makarihi, shekhe, dhambi zinafutika nyingi sana pale. Lakini tuelewane, ni dhambi ndogo ndogo, si kubwa. Madhambi makubwa hayafutiki kwa kutia udhu, hata makarihi ziwe makarihi juu ya makarihi. Dhambi kubwa zitafutika kwa kuleta taubatan nasuha. Naam, isbaghul wudhu ala almakarihi wa kathratul khata, anasema na kupiga hatua nyingi ila almasjidi, kwenda msikitini. Na hii usifanye uchale, usifanye uchale kupiga hatua nyingi, yani wewe kukaa mbali na msikiti ni kitu ambacho kina fadhila kubwa sana, lakini basi tu si hatulijui hilo. Lakini mtu kuwa mbali na msikiti ile akapata, anapokwenda msikitini anapata ile kutembea sana, anapata hatua nyingi, ni jambo ambalo linafuta madhambi mengi sana kuliko kwamba wewe na nyumba yako hapo na hapo hupati hatua nyingi, hatua moja mbili tayari ushaingia msikitini. Tofauti na yule anayetoka huko anapata hatua 100 pengine 200, shekhe huyu anakupita. Na ndio maana kuna kipindi kuna baadhi ya kabila fulani kule Maka lilitaka kuhamia karibu na msikiti Madina kama siku Maka kama hivi. Sasa Mtume akapelekewa taarifa, akawauliza, ni habari nilizoletewa ni za kweli kwamba nyinyi mnataka kuhama katika viunga vyenu muhamie huku karibu na msikiti? Wakaambia Rasulullah, ni kweli, maana tuko mbali sana sisi na msikiti. Mtume akawaambia, hatua zenu mnazozipiga nyingi munaandikiwa thawabu. Basi wakaacha, wakabakia kule kule. Tena kuna bwana mmoja akawa yeye anatoka mbali mpaka watu wanamuonea, wanamwambia, bwana we nunua japo punda akusaidie kujia msikitini. Asema ataniharibia hatua zangu, natembea na miguu. Wenzetu walikuwa na yakini. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanafuta madhambi ni hayo, kutia udhu sehemu za makari, za makari za karaha, na vile vile kathratul khuta, kupiga hatua nyingi ila almasjid, kwenda msikitini. Nimesema tusifanye uchale.
Manake pengine wewe ukasema kumbe hatua nyingi, si ndio? Ukafanya makusudi, yani pengine pahala pa kutembea kawaida wewe tena ukatembea vita ili viwe vingi, watembea kama mtoto mchanga. Isiwe hivyo, utakuwa ni uchale. Wa kathratu khuta ila almasjid wa intidhari sala ba'da sala, ili kwetu gumu, astaghfirullah. Wa intidhari sala ba'da sala, na kuisubiri sala baada ya sala. Yani kwa mfano ulikuja kuswalia magharibi, hutoki tena, waisubiri na isha umumu, ndio intidhari sala baada sala. Ulikuja kuswali ya dhuhuri, hutoki, wabaki wasubiri, waisubiri na alasiri pale pale. Intidhari sala baada sala. Hilo jambo nalo linafuta makosa sana. Mtume sallama akamalizia kusema fadhalikumur ribatu, hiyo ni jihadi. Fadhalikumur ribatu, hiyo ni jihadi. Fadhalikumur ribat, hiyo ni jihadi. Na jihadi kweli si maskhara. Maana leo uje usubiri hapa shekhe, uje adhuhuri uswali ukae umuhumu. Vipi shekhe? Kwanza uko nyumbani mama watoto shekhe, kama hukumwona kafunga kanga akakujia humu. Sasa mimi unania chakula na wana inakuwaje? Wewe umekaa wachezea feni msikitini huku inakuwaje shekhe? Kuna mtoto yeye ataka apike kule shehe wangu kuja chezea feni msikitini eti watafuta ribati, wakati ribati na kule nyumbani ipo. Akwambia na kule ipo ribati, njoo huko huko. Hadithi rawahu Maliku, imepokewa na Maliki wa Muslim na Muslim wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi wa Nasai na Imamu An-Nasai. Dali kwa maana ya nne, wa anhu, kutokana na huyo huyo tulompita juu, ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zote zaonyesha fadhila za udhu jamani, Kwamba Mtume rehma na amani juu yake atal makbarata, Mtume alikwenda makaburini. Faqala, alipofika makaburini akasema assalamu alaikum dara qaumi mu'minina. Hii ni dua ya kuomba mtu akifika makaburini. Assalamu alaikum, yani kuwasalimia wale, amani iwe kwenu, dara qaumi mu'minina, mji wa watu waumini hawa. Wa inna, na hakika sisi insha Allah, akipenda Allah, bikum, kwenu, an qaribi, punde hivi, lahikuna, tutakutana na nyinyi. Alafu Mtume akasema wadatu, natamani, lau anna, lau mimi, kad raaina lau anna, lau sisi, kad raaina ikhwanana, tungewaona ndugu zetu, natamani sana. Qalu, masahaba wakasema awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, kwani sisi si ndo ndugu zako? Si ndugu zako sisi, na wataka waone wa ndugu zako wepi tena? Awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, kwani sisi si ndugu zako? Qala, Mtume akasema antum ashabi, nyinyi si ndugu zangu, nyinyi masahaba zangu. Wa ikhwanana, na ndugu zetu, alladhina lam yatu ba'd, ni wale ambao hawajaja bado duniani, natamani ningewaona, ni wale ambao hawajaja bado. Qalu, masahaba wakasema kaifa taarifu, sasa utakuja wajuaje, man, wale ambao lam yati bado, ambao hawajaja bado mpaka leo, min ummatika, katika umma wako ya Rasulullah, utakuja wajua vipi? Qala, akasema araaita, waonaje wewe, lau anna rajulan, kama kuna mtu lahu khailun, anangamia, ghurrin, wanang'ara, muhajjalina, kwenye mapazi yao, miguu yao na mapazi na masunyuso yao, ngamia huyu anayeng'ara hivi, baina dhaharai, akatiwa katikati khaili ya ngamia duhumi mbuhumi, wachafu wachafu. Ala yaarifu khailahu, hivi hawezi akamjua mtu ngamia wake? Kuna maswali yajibiwa kwa maswali, Tumekauliza swali ajibu kwa swali. Utawajuaje wewe ndugu zako ambao hujawaona mpaka leo katika umma? Sema kwani waonaje na wewe kama mtu, kuna mtu ana ngamia wake mweupe anang'ara, akaingizwa akachanganywa ndani ya kundi la ngamia wachafu wachafu wachafu, hivi atashindwa kumjua ngamia wake? Wakati wale wote wachafu, yule pale tunang'ara, atashindwa kweli? Hawezi kushindwa. Duhumi mbuhumi, Ala yaarifu khailahu, asingemjua mtu ngamia wake? Qalu, wakasema bala ya rasul. Kwa nini? Hali hiyo anamjua. Qala, basi Mtume akasema fa innahum, basi hakika na wao ndugu zetu hao, yaatuna, watakuja ghurran, katika mapazi yao, muhajjalina, wanang'ara, minal wudhui, kutokana na kitendo kile cha kutia udhu. Wa ana, na mimi, fartuhum, nitawatangulia wao, nitakuwa juu hivi, Ala alhaudhi, juu ya hodhi langu hilo. Ala, tambueni nyinyi, la yadhadanna rijalun, watazunguruka watu, an haudhi, kwenye hodhi langu, kama yadhadu lbair dhallun, kama anavyozunguka ngamia aliyepotea. Unadihi, mie nitawaita, njoni jamani, niko huku. Ala halumma, jamani njoni huku. Fayuqal, patasemwa, innahum badalu ba'daka, Muhammad hawakuoni na hawaji kwako, kwa sababu hawa badalu ba'daka, walibadilisha dini badala ya kuondoka. Fa aqulu, basi nikiambiwa nitasema suhukan suka, basi tokeni tokeni kabisa, kumbe mlikuwa mnabadilisha dini. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imam Muslim. Hadithi hii katika baadhi ya vitabu imechanganywa na kipande ambacho si katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamezoea hicho kitu. Aliposema Mtume fa innahum yatuna ghurran muhajjalina min athari ludhui, kuna baadhi ya riwaya imekuja faman istataa an yutila ghurratahu falyafal. Hichi kipande hichi ni mudraj, ni idraji ya Abu Huraira, ni maneno ya Abu Huraira, si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume ameishia hivi hivi kama alivyokuja hapa. Fa innahum yatuna, kwani wao watakuja ghurran, katika mapazio, muhajjalina, wanang'ara, min alwudhui, kwa kitendo chao cha kutia udhu. Wa ana fartuhum, na mimi nitakuwa juu yao, ala alhaudhi, juu ya hodhi. Kuna hodhi hilo ambalo tunaambiwa man shariba mauhu la yadhmau ba'dahu abadan, atakayebahatika kunywa maji hayo hatopigwa na kiu milele. Allah tujalie. Kwa anasema nitakuwa mimi liko juu, nitawatangulia, nitakuwa juu ya hilo hodhi siku ya kiyama pale. Basi yasema ala, tambueni, la yadhadanna rijalun, watalizunguruka hilo hodhi watu, an haudhi, kwenye hodhi langu. Kila anapokuja mtu alitafuta alioni, anazunguruka tu, anazunguruka tu, haoni wapi pa kunywa maji. Kama yadhadul ba'ira dhalu, kama anavozunguruka ngamia au nyumbu aliyepotea. Basi mimi nikaona anazunguruka hawaji kule, unadihi, mtawaita, ala halumma, jamani yeye njoni hapa. Lakini kila akiwaita wao hawamuoni. Basi fayukalu, Mtume ataambiwa innahum, wale hawezi kukuona kwa sababu badalu ba'daka, walibadili dini baada ya kuondoka, yani waliongeza ongeza mambo kwenye dini yao hii. Basi Mtume akiambiwa hivyo hasira zake naye fakalu, atawafukuza, atasema suhukan suhuka, tokeni tokeni. Rawahu Muslim. Haya, hizo ni katika baadhi ya fadhila za kutia udhu. Alfaradhu faraidhuhu. Sasa tunakuja faradhi za uzu. Faraidhuhu, faradhi za uzu. Liludhui, kwa ajili ya udhu, faraidhun, kuna faradhi, wa arkanun, kuna na nguzo. Tatarakabu, zinakaliana, minha hakikatuhu, au tatarakabu ndio kunapatikana, minha, kupitia faradhi hizo na kupitia nguzo hizo, basi kunapatikana hakikatuhu, uhakika wa udhu. Kwa maana ukizikamilisha hizo unapatikana uhakika wa udhu, yani unaambiwa umetia udhu, umetimia. Haukupatikana hizo, udhu wako haupatikani uhakika, maanake udhu wako utakuwa batili. Idha takhallafa fardun, mtu akikosa faradhi moja tu minha, katika hizo, la yatahaqaqu, udhu hauwezi kutimia, wala yu'taddu bihi shar'an, wala hautahesabiwa udhu kuwa ni kwa kisheria. Moja tu kikosea, basi la yatahaqaqu, hauhakikiki, haupatikani udhu, wala yu'taddu bihi, na hauhesabiwi shar'an, kisheria. Wa ilaika, nakuletea wewe bayanu, haubainifu wa hizo faradhi zake. Faradhul awwal, faradhi ya kwanza, ania, nia. Katika faradhi za udhu ya kwanza ni nia, lazima uweke nia. Wa hakikatuha, na uhakika wa nia ni nini? Al-irada. Nia maana yake ni al-irada, ni kukusudia. Al-irada ni ule ukusudiaji, almutawajjiha, wa kuelekea nahwa alfi'li, upande wa kwenye tendo. Ni makusudio yanayoelekezwa kwenye nini? Tendo. Irada ni makusudio au ni matakwa almutawajjiha, yanayoelekezwa nahwa alfi'li, kwenye kitendo, kwamba mimi nataka fanya kitendo hichi. Lakini sasa Ni ibtighaa ridha Allah, kwa sababu kikawaida ni muhali kufanyika tendo pasi na nia, ni muhali, ila ni mara chache sana zipo, lakini mara nyingi sana lazima tendo mtu atakuwa anafanya kwa nia. Manake nia si irada, kutaka. Sasa mtu anapofanya tendo lazima alitaka ndo akafanyeje? Akafanya, liwe ovu liwe jema. Lakini yako mengine mtu anakuwa hataki, inatokezea tukafanya, lakini hiyo ni nadra, eh? Na ndio maana wanasema alhukmu la yubna alhukmu ala nadirati, hukumu haijengwi kwenye vitu vya nadra, hukumu yajengwa kwenye vitu vya aghlabia. Lakini kila tendo asilimia kubwa, basi mara nyingi sana basi linakuwa na nia, ila tu nia inayozungumzwa kwenye Uislamu ni ile makusudio ambayo ibtighaa marudhati, eh? Ni kusudio la kutafuta radhi, lakini kukusudia kila mmoja hufanya akakusudia kufanya. We umeamua kumpiga mtu, wakusudia kumpiga mtu, lakini je, huwa wakusudia kupata thawabu kwa tendo lile? Sasa ile kufanya tendo ukakusudia na ukawa pia wafanya vile kwa kutaraji kufanyeje? Kupata malipo. Hiyo sasa ndio nia ikusudiwayo katika nini? Uislamu. Lakini kukusudia kama kukusudia tu peke yake haijatosha. Unakusudia naenda dukani nanunua mchele napeleka nyumbani vijana wapate kula wale, si ndio? Ni nia hiyo tayari, lakini haijatimia kwa sababu umekusudia kufanya lakini hujafanya kwa ajili ya kupata nini? Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Kwa nasema hakikatuha al-irada, hakika wa nia ni kule kutaka au kukusudia, al-irada kule kukusudia, almutawajiha ambako kukusudia kule kumeelekezwa nahwa alfi'li, upande wa tendo, lakini tu wakusudia kulifanya tendo ibtighaa ridha Allah, kwa kutafuta radhi za Allah Taala mtukufu, wa mtithali hukumihi, na kufuata hukumu yake. Hiyo ndio nia. Huo ndio uhakika wa nini? Wa nia. Ukifanya hayo ndio ushatia nia. Narudia tena, yepi hayo? Iradatu, kutaka, yani matakwa au makukusudia, almutawajjihatu nahwa alfi'li, kukusudia kuliendea tendo, lakini ibtighaa, waliendea lile tendo kwa kutafuta ridha Allah Taala, radhi za Allah, wa mtithali hukmihi, na kufuata hukumu yake, kwamba Allah kataka nifanye, nafanya kwa kupata radhi zake. Hiyo ndiyo nia. Wahia, na nia, amalun qalbiyu mahdun, ni tendo la moyoni tu. Wahia, hiyo nia hiyo, amalun qalbiyu mahdun, ni tendo la moyoni tu. La dakhala lisanu fihi, ulimi hauna nafasi ya kuingia kwenye nia, maana ulimi haukusudii. Makusudio ni huwa wapi? Moyoni. Kwa hiyo ulimi kwenye nia hauna nafasi, twaupeleka tu, hauna nafasi ulimi. La dakhala lisanu fihi, hakuna nafasi ya ulimi, ulimi hauna nafasi. Watalaffudhu biha, na kutamka hiyo nia, ghairu mashruu, si sheria. Kwenye baadhi ya vitabu vya fiqh unaambiwa talaffudhu biha sunna, si ndio? Kutamka nia nini? Sunna. Ghairu mashruu, si sheria. Vyengine vimetamka hasa watalaffudhu biha bid'atun, kutamka nia ni bid'a, na wakatoa sababu kwa nini, idhlam yafaluhu rasulu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakufanya mtume wala ashabu wala masahaba. Hakuna mtume kafanya matendo mengi hajawahi kusikikwa, au kuna riwaya japo dhaifu aliwahi kusema nawaitu kadhaa kadhaa, hajasemapo.
Haya yote tunayokuta kwenye baadhi ya vitabu vyameandikwa, sijui ukitaka kufanya tendo fulani useme na waitu kadhaa kadhaa. Haya ni mambo ya mpangwa pangwa na mashehe. Tena sikupanga tu, baadaye wakatutia shidani kwelikweli, au sijui huwa tujitia wenyewe, sijui ta nini. Huyu huyu shehe uko mbele utakuja kukuta anasema talaffudhu binnia, kutamkania, kad jaalaha shaitan, ili jambo limewekwa na shetani. Anasema kwa nini? Mu'tarikan bi ahli alwaswasi, kwa ajili shetani kalieka kupambana na watu wa wasiwasi, kawaekea matamshi ya nia ili kupambana na watu wa wasiwasi. Basi anasema fatara ahaduhum, utamuona mmoja au wenye wasiwasi, yukarriruha, aikaririnia. Maana kaambiwa kwenye baadhi ya vitabu wala yajuzu, si ndio? Antataakhara, haifai kuichelewesha. Haifai kufanyeje? Kuichelewesha. Wala yajuzu antataakhara anil ghusl fi awali juz'i min alwajhi, kama sikosei. Haifai kuichelewesha, manake nia iende kisa mkasa. Basi ishasema fatarahadum yukarriruha, utamkuta mmoja aikariri na kuitafutia usahihi, wa yuadhibuha, na muadhibu shetani. Ndio unamkuta mtu nawaitu usalli fardhu salati dhuhur arba, Allahu akbar, anaona kakosea ile akbar, nia afungua, anaanza leta astaghfirullah, maana kakufuru, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, aanza tena nawaitu nawaitu nawaitu, na makofi hivi, nawaitu nawaitu usalli fardhu salati dhuhuri arba rak'ati lillah mustaqbil alqibla, Allahu akbar, bado kafungua kullu bin nas maliki nas, afukuza wasiwasi, kumbe mwenyewe wasiwasi. Basi hapo aipate hapo, mtajua nyote kwamba kitu kimenasa. Akiipata nyote msikitini mtajua haya sasa kitu kimenasa. Allahu akbar, kapata. Lakini mpaka anaipata huku shekhe kishamaliza Fatiha yeye huku, pengine akaribia kurukuu, ye aadhibiwa tu na shetani kwenye kutamka nini? Nia. Shekhe, ulimi hauna nafasi, nia ni jambo la moyoni. Huu ulimi wa kazi gani? Wengine utakuta kwa mfano Ramadhani pakisha swaliwa tarawehe. Sasa mimi huwa najiuliza hawa waliopokea, manake mimi pia pamoja na hivyo, mimi wale mashekhe waliosema kwamba wala yajuzu atakhara, mimi pia sijawaona wanasema vibaya. Mimi ninavyofikiria kwamba wamewafahamu sivyo, kwamba haifai kuichelewesha. Manake nilivyofahamu mimi kwa kuwatetea wale mashehe, nasema kwamba haifai kuichelewesha, manake kwamba akiweka nia atakiwa ile jambo afanyeje? Alifanye, sio wewe watia nia. Inshallah shekhe, nia ninayo inshallah, lakini ufanyi. Ndio muktari na mbefe akitia nia, maana kitendo ufanye, hamaanishi kwamba ndio pale pale. Na wao wakubali hivyo basi tu, lakini nao pia wakubali hivyo. Kimaneno hawakubali, lakini kivitendo wakubali. Kivipi? Utakuta Ramadhani baada ya Isha hapo wananunuizana, si ndio? Nawaitu nawaitu sauma ghadi sauma ghadi ana ada. Wakimaliza pale mtu atoka enda zake sokoni atafuta juisi anywa, weshe kushanuia, si ndio? Pale pale anza kufunga. Si wala yajuzu anta taakhar. Kwa maana ukitoka pale ukishapigwa tu nawaitu faradha sauma ghadin, si ndio? Ukitoka pale maana ukimaliza kutamka ushatia nia, ndio anza kufunga pale, uone kama ikifika saa 2 huja mkali wewe. Lakini kesha nuia toke saa 2 shekhe, akitoka pale anakwenda kukazia sokodomo pale, anatafuta juisi, akitafuta pweza, akitafuta machirachira, anakula, kesha nuia huyo. Enda lala usiku, amka saa 8, apiga tena daku, hanui tena. Hivi si vichekesho watu wazima tuwafanyana kama watoto jamani. Watamkishwa nanuia na wewe nanuia kufunga kesho na kufunga kesho, katika kutekeleza na wewe itikia tu katika kutekeleza. Kwa hiyo ni wazi kwamba sio kwamba kisa nini mkasa. Hivi wewe kile kitendo cha kuamka usiku ukavuta ubwabwa wako ukausogeza ukaula, haijatosha kuwania eh? Kwani wewe una kawaida kuamka usiku ukala? Kwa nini umeamka usiku unakula? Ni kwa sababu unataka kufunga. Haijatosha kuwania mpaka utamke maneno. Na imefikia wakati kuna baadhi ya watu Washindwa kufanya baadhi ya matendo kisa hajui vya kunuia. Kwamba sasa inanuia vipi we mjinga? Na ingekuwa nia ni matamshi, basi watu wasingepata dhambi, ingekuwa hakuna dhambi. Nia ingekuwa matamshi, kusingekuwa na dhambi. Kwani wale wote waibao, waziniwo, wafanyao mavu, huwa wanasema, mwizi anakwenda kusema nawaitu haramul kuiba, au vipi? Anasema nawaitu hurmatu sariqa, au sio? Lishaitani, au sio? Ananuia hivyo kwa kusema, au ni kwa sababu ya makusudio yake tu ya moyoni kwake anakwenda kufanya, na ndio maana analipwa. Au anasema nawaitu sunnatul kuiba, sunnatu sarika, au hurmatu sarika, nawaitu hurmatu zina. Anatamka maneno, hatamki. Kwa hiyo nia ni kitu cha ndani ya moyo, ni makusudio. Yale makusudio yako yaliyomo ndani ya moyo ya kutaka kulifanya jambo ndiyo nia. Sasa ili nia yako iwe nia sahihi, uongeze kitu tu kwamba nafanya kwa kutafuta nini? Radhi za Allah. Basi ndio nia hiyo. Lakini wenyewe hujitetea kwamba lakini sawa tukubali na sisi, lakini usaidie nini? Moyo. Yani ule ulimi usaidie moyo. Kwa hiyo ulimi unausaidia moyo. Vichekesho kweli yani. Lakini tusicheke sana. Mimi nikizungumza jambo hili nakumbuka mbali kweli. Nyie labda hamkumbuki, mshasahau, lakini mimi nakumbuka mbali sana tukizungumza hili jambo. Kama mnakumbuka nilosababisha vurugu jambo hili. Mimi silisahau. Mpaka kukapatikana jina hilo linaloitwa, Allah alifute hilo jina inshallah. Sababu ilikuwa ni hii. Nakumbuka nikaulizwa, nilikuwa nilipuruza puruza, watu wakaja juu, kaambia vitabu vyenu, kaambia hata hiyo vyekundu. Kwenye robo ibada, si chekundu robo ibada. Imo hiyo. Kaambia afungueni kwa robo ibada, kufungua kipo chini pale kitu. Na anasema wamtithali hukumihi, wa amalun qalbi, ni tendo la moyoni, mahdhu peke yake, la dakhala lisanu fihi, ulimi hauna nafasi kuingia kwenye masuala ya nia. Watalaffudhu biha, kutamkania, ghairu mashru, si sheria. Wa dalilu fardhiyatuha, na dalili ya ufaradhi wake, dalilu fardhiyatuha, dalili ya ufaradhi wa nia, hadithu Umar radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Sayyidina Umar Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume kasema, innamal a'malu binniyat. Kuna tafsiri mbili. Wengine wakasema innamal a'malu, hakika matendo yote, binniyati, yanatakiwa yawe na nini? Yana nia. Ndio kile chokisema kwamba hakuna tendo halina nini? Halina nia. Lakini tafsiri hii maulama hawakuiona iko sawa, baadhi yao. Innamal a'malu, innamal a'malu, innama ndio innamal a'malu binniyati, innamal a'malu, hakika kusihi kwa matendo, ay sihhatal a'mali binniyati, kusihi kwa matendo kutategemea nia. Hii ndio tafsiri sahihi. Innamal a'mal ay innama sihhatal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo kusihi kwa matendo yote yategemea nia. Nia ndiyo yusahihu al-amal, iwe tendo baya iwe jema, nia ndio inapelekea tendo kuwa sahihi. Wa innama likulli mri'i ma nawa, hakika kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa vile alivyotia nia. Sasa hii hadithi haijaonyesha matamshi jamani, haijaonyesha nini matamshi. Imethibitisha kwamba usihi wa tendo utategemea nini? Nia. Lazima uweke nia, si matamshi, nia. Na Unakuta wamejitahidi maulamaa kutunga tunga sentensi za kutiania, lakini mimi nasema kuna baadhi ya matendo wameyasahau kuyatungia, kwa sababu ndio jambo la kutunga huwa la kutunga tu. Utamkuta akiswali ndio ananuia, kifunga ananuia, akikoga pengine anuia, na wengine wanakogesha hawajui kunuia. Ndio maana mpaka hawa ndio walopelekea mpaka kukogesha watu hawa. Kwa sababu mwanamama au mwanababa ndio hajui maneno ya kutamka, anataka kukoga, basi inabidi aje shehe amkogeshe. Ni sababu ya hizo nia za matamshi. Lakini baya zaidi huwa anuia hakogi, akogae hanui. Anakuja anamweka mama watu pale, basi umekwenda kunchukua mwenyewe. Shehe anakuja anamkogesha, anuia shehe na waitu, si ndio? Sema nanuia, anuia yeye shehe. Maana na waitu ite ni first person singular, ni dhamiri ya nafsi ya kwanza, ni yeye. Nanuia shehe, wanuia waoga weye, anuia yeye, akoshwaye hajanuia. Kwenye kuzika kuna madua makubwa makubwa na kukosha maiti yamewekwa kiasi ambacho ionekane kwamba hawezi ingia mtoto mdogo, kumbe mtoto mdogo aweza akaingia. Alimradi tu lionekanwe gumu, lazima waingie watu fulani fulani, kumbe wanga wafanye ya kwao. Mkikasirika kasirikeni. Yaani kama hakuna mtu aweza kukosha maiti, wewe ikiwa wewe waweza kukoga hadathi kubwa, basi na kukosha maiti waweza. Lakini kuna mimambo imepangwa na midua mengi, ukitaka kukosha nini useme nini, sijui ukitaka mtia karafu maiti, dua la karafu maiti lafika hapa mpaka darajani. Yote ni mambo ya kupangwa tu. Sijui ukitaka kosha kiungo gani useme gani, hakuna. Na hata kwenye udhu tumewekewa, sijui ukitaka kosha uso sijui na waitu re rafal hadath, ndio sijui ukitaka kosha nini, alafu pia na kuna na dua nyingine, kila kiungo useme. Kwenye mabadi fikia wameweka kila kiungo na dua yake, si ndio? Ni vitu vya kupangwa pangwa, havikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote kuja kuifanya Uislamu uonekanwe nini? Mgumu. Basi warudi nyuma mwenyewe shekhe, afa mwanao wamtafuta mtu, mashekhe nikosheni, we huingii kwa sababu jua sijui kukosha. Wakati we kila siku uenda safari mjini na hukogeshwa, wakoga mwenyewe. Sasa ikiwa wewe koga mwenyewe ukaenda safari, nafahamika kwenda safari eh? Kuna tofauti gani kule kukoga kwa kwenda safari na kukogeshwa? Anavokoga mwenda safari ndio josho lile lile akoshwalo marehemu. Wewe ukaenda safari kwanza utaanza kunawa huko, au uongo? Na kabla hujabisa utajikamua kamua kwanza. Ndio ilivyo. Kwanza utakwenda chutama sehemu kwanza ujikamue kamue, mwanifahamu nyie? Ukishajikamua kamua kwanza jisafisha. Ndio hivyo hivyo na yeye kwanza wamkamua kamua kidogo hivi kidogo kidogo, alafu wamsafisha huko. Vile vile unaofanya inshallah tuadhi. Naam. Kwa hiyo hakuna tofauti jamani. Watu wameingiza ingiza mambo kiasi ambacho leo tulivyoyazoeshwa, na kwa sababu yamo ndani ya vitabu. Ukiambiwa kitu hichi hakipo shekhe, uko tayari kupigana. Na ndio maana magomvi hayo yanatokea, magomvi kama tulivyokuwa tuwashuhudia au tumeshashuhudia, watu wameyaona ndani ya vitabu. Lakini tatizo ni nini? Kwamba watu hawasomi kwenye asli ya masomo. Nikisema asli ya masomo, na kusoma dini na asili. Asili ni Qur'ani na Sunna. Tuko pamoja eh? Asili ni Qur'ani na nini? Na Sunna. Sasa kwa kuwa hatusomi asli ya dini, kusoma Qur'ani na Sunna, basi huwa tukiandikiwa tu kwenye vitabu, hata kama jambo silo, si tunakuwa tuwapokea, si tumekuta kwenye kitabu. Tena mazali yameandikwa kwa maandishi ya Kiarabu, tunajua yote Qur'ani, si hiyo. Kuna baadhi ya watu wajua ni kukosha uso maratan wahida eh? Fardhi ni kukosha mara moja. Sasa hapa kidogo pia ngojea tuambiane kidogo. Fardhi ni kukosha uso mara hiyo moja. Sasa sie udhu hatutimizi, yawezekana hatujaswalipo, kwa sababu ili uswali lazima sharti utie udhu. Hukutia udhu maana yake udhu haukukamilika, na maana na swala haipo. Katika vile viungo vya faradhi vyote wavijua vinne: uso, mikono, kichwa, miguu, si ndio? Basi kufanya mara hiyo, ile ya pili, tatu, zile ni sunna.
Tunaelewana? Ile kuongeza kukosha, mfano mkono mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ile ya pili na ya tatu ni sunna. Fardhi ni ile mara hiyo. Sasa je, swali liko hapa, wewe ile mara yako ya kwanza unapofanya kukosha kiungo cha fardhi, kweli unakitimiza kukikosha kwa mara ya kwanza? Hamjanifahamu, tanifahamu. Ni hivi, ikiwa kumbe fardhi ni ile mara ya kwanza, kama ni kupaka uso, uso si ndio huu? Wanasema marefu unaanzia kwenye maoteo ya nywele yanamalizia kwenye lihyatain chini huku, upana min al-udhuni ila al-udhuni, si ndio? Sikio mpaka sikio. Kwa hiyo je, mara ya mwanzo unapochukua maji we waanza humu mote kwa ile mara ya mwanzo unaenea, au mara ya kwanza waanza hapa, ya pili ndio ukasogeza huku, na ya tatu ukamalizia? Mshanielewa sasa? Kwa hiyo ikiwa ile mara ya kwanza we ulikosha hapa tu, ina maana ile ya fardhi hukutimiza, ile ya pili ni sunna unaoleta. Kwa hiyo ile mara ya mwanzo unayokosha ujitahidi kwa ile ya kwanza peke yake iwe lile eneo ambalo lilitakiwa ulikoshe liwe limeenewa kukoshwa na ile mara yako ya mwanzo, ili la pili ni suna lije juu yake, na la tatu lije wapi? Juu. Sio la pili lije likamilishe na la tatu lakamilisha. Mmenielewa? Tuwafanya hivyo sivyo? Si wewe tizama tu, kaa tu kwenye kutio, tizame watu. Kuanzia leo labda watajitahidi kidogo. Lakini wewe nenda popote msikitini, kaa uwatazame watu wanavotia nini? Basi ukachukua maji mtu kaanza hapa, mara ya pili ndio atajitahidi tena kupeleka na huku na huku na ya tatu. Lakini ya kwanza anapeleka hapa kwenye hii sura tu hapa mbele basi. Lakini uso unaanzia maoteo ya nywele mpaka chini huku kwenye taya, na mapana ni kutoka sikio kwenye hii wanaita shamkhi hii, sijui ndo ndewe, sijui ndo nini, huku mpaka huku, sikio mpaka sikio. Kwa ile mara ya mwanzo ina maana lazima ukikosha mkono manake maal marafiki, si ndio? Ile mara ya mwanzo basi uwe umeshautimiza wote, ya pili ije juu yake na ya tatu juu, sio ya kwanza ufike hapa ya pili ndio ongeze juu. Utakuwa unakoroga, itakuwa lile kosho la mwanzo la fardhi halikutimia. Kwa hiyo la fardhi halikutimia, umekuja kufanya la sunna. Labda mfano wake niseme umeswali ya Isha, Isha yenyewe usilikuwa uswali raka nne hukutimiza, unswali moja au mswali tatu ukatoa salamu halafu wapiga na baadia ya sunna. Hii faradhi hujatimiza, wapiga baadia ya nini? Si ungekamilisha hii kwanza? Maratan wahida. Ai yani isalatul ma ni kuyachirizisha maji alaihi kwenye huo uso. Maana kukosha ni kuchirizisha maji. Kukosha maana lazima maji yachuruzike pale unapokosha. Ukiambiwa kosha manake maji ni lazima yachurizike kwenye kile kitu unachokikosha. Tofauti ukiambiwa ukoshe na upake. Kupaka inakuwa hakuna kuchuruzika maji. Lakini kukosha ni lazima maji yachumake, uchukue maji ukoshe yachuruzike mle maji yawemo. Isalatul ma'i alayhi ni kuyatirizisha maji kwenye kiungo cha uso. Kwa nini? Lianna maana alghusl, kwa sababu maana ya kukosha isala ni lazima kupatikane mchuruziko. Wa haddul wajhi, na mpaka wa uso, min a'la sathi, unaanzia juu ya sathi aljabaha, ya sathi darihi ya jabaha hapa zilipoota nywele, inaanzia hapo ila asfali lihiyaini tulan, mpaka asfal chini ya lihiyaini ya taya mbili huku, tulan kwa urefu huku mpaka chini huku, tula kimarefu ya uso. Wa min shamakhati ludhuni, na kutoka kwenye ndewe ya sikio, shamakha hii hii kuanzia hii shamakha hapa, min shamakhati ludhuni, kutoka kwenye hii ndewe ya sikio ila shamakhati ludhuni, mpaka ndewe ya sikio jengine, ardhan, hiyo ni mapana ya uso. Kwa ukikosha mara ya kwanza shekhe, iwe tayari kosho lako la mara ya kwanza lile ujitahidi lifikie hapo. Jamani, muda naona ushakuwa nini, tuwekeni inshallah. Tutakuja kuendelea faradhi ya tatu insha Allah. Kama kuna swali tuulize.